Risala ya mkuu wa shule kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, mama mkuu wa shirika la Assumption, waheshimiwa masista mliopo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya sekondari ya Sangiti na makamu wako, wanafunzi wote pamoja na wageni waalikwa, na wasalimu wote kwa heshima na upendo mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, tusikilize na tufanye yote upya. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuifikia siku ya leo tunapoadhimisha mahafali ya 33 ya vijana wetu. Tunawakaribisha sana. Tumshukuru Mungu pamoja na kuwapongeza vijana wetu. Pili, shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Bwana Vincent Laswai ambaye alikubali wito wetu na kukuteua wewe kumwakilisha katika mahafali hii kama mgeni wetu wa heshima. Kimsingi mgeni wetu tuliyemwomba kwa siku ya leo ni Bwana Vincent Laswai Bureau de Change, lakini amekuwa na udhuru na amemtuma mmoja wa watumishi wake na amefika kumwakilisha. Tunaamini kwa wewe kuwepo, tupo na Baba Laswai. Kwa uwepo wako basi tunajisikia furaha na tunasema asante sana na karibu sana Sangiti Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa katika nyanja mbalimbali na nitazitaja kama ifuatavyo. A, taaluma. Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya ndani pamoja na ya kitaifa mwaka hadi mwaka. Na kwa kidato cha nne miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukipanda daraja siku hata mwaka hata mwaka. Mwaka wa 2021 matokeo ya kidato cha nne ufaulu ulikuwa kama ifuatavyo: daraja la kwanza wanafunzi 18, daraja la pili wanafunzi 53, daraja la tatu wanafunzi 24, daraja la nne wanafunzi 15 na hapakuwa na daraja sifuri. Mwaka wa 2022 tuliendelea kupanda kufanya vizuri zaidi. Daraja la kwanza wanafunzi 11, daraja la pili wanafunzi 42, daraja la tatu wanafunzi 25, daraja la nne wanafunzi 10. Tuliendelea kupunguza idadi kwa daraja la nne. Mwaka jana 2023 ufaulu uliendelea pia kuongezeka. Daraja la kwanza wanafunzi 22, daraja la pili wanafunzi 32, daraja la tatu wanafunzi 23, daraja la nne wanafunzi wawili tu, na hapakuwa na daraja sifuri. Shukrani zetu za dhati kwa wadau wote waliohusika kuboresha taaluma hii. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwajenga wanafunzi wetu katika nyanja kuu tatu: maarifa, maadili na ujuzi, ambavyo tuna hakika vimewapa utayari wa kukabiliana na maisha wanapoondoka Sangiti. Wanafunzi wamepata fursa ya kujijenga katika imani, kila mmoja kadiri ya imani yake, sala za kila siku katika nyakati mbalimbali, vyama vya kidini vya kuwasaidia kumjua Mungu na jinsi ya kuenenda kama kijana mcha Mungu. B, miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka huu tumefanikiwa kukamilisha landscaping ya bweni la wasichana na pia kuganisha mazingira yanayolizunguka bweni. Pia tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa choo cha kisasa kwa wavulana na shimo la maji taka sewage iliyopo katika hatua za mwisho kumalizika sasa. Shukrani zetu za dhati kwa wafadhili wetu wa Water Filter kwa kutuwezesha kukamilisha mradi huu. Che, elimu ya kujitegemea yani EK. Ndugu mgeni rasmi, tunajivunia sana shule yetu kuwa na mchepuo wa kilimo ambapo wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza kwa vitendo kilimo cha mahindi, migomba, mboga mboga na utunzaji wa miti ya matunda. Pia ufugaji wa kuku, ng'ombe, sungura na samaki. Mazao haya yote husaidia kuboresha mlo wa wanafunzi na watumishi na pia kupunguza makali ya bajeti ya ada. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Nitataja baadhi tu ambazo kwa sasa ni kipaumbele kwa shule yetu. Namba moja, ukosefu wa bweni kwa wanafunzi wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni ya wanafunzi wa kike na wa kiume. Kila tunapofurahia mazingira bora sana wanapolala binti zetu, tunafadhaika moyoni, kwani vijana wetu hawana bweni lenye kiwango tunachotamani. Tunaamini kwamba mwanafunzi anapoishi na kutumia mahali penye hadhi na thamani nzuri, anajifunza pia kwa maisha yake ya baadaye kuishi mahali penye hadhi na thamani, na itakuwa chachu ya yeye kujitafutia maisha bora zaidi na kupingana na umaskini. Pili, mwitikio hafifu wa ulipaji ada kwa wazazi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina utaratibu wa kulipa ada kwa awamu 4 kwa mwaka. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wamekosa uaminifu katika awamu hizi na kulimbikiza madeni ya ada. Jambo hili linaathiri sana utendaji na utekelezaji wa mikakati yetu kama shule. Aidha, wapo wazazi ambao wanatoa lugha mbaya wanapokumbushwa wajibu wao wa kulipa ada. Namba tatu, wazazi kutochangia bima ya afya kwa watoto wao. Lakini pia tuna ukosefu wa uzio wa shule ambao umejengwa nusu bado hujakamilika, pamoja na ukosefu wa nyumba za walimu na jengo la utawala. Malengo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa sasa ina malengo kama ifuatavyo. Kwanza, kuwekeza katika kuinua ufaulu kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pili, kujenga bweni la wanafunzi wa kiume. Uongozi wa shule umedhamiria kwa dhati kabisa kuthubutu kuanza mradi huu wa ujenzi wa bweni la kisasa kwa wanafunzi wa kiume lenye gharama ya shilingi milioni 425,428. Hivyo, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kwa unyenyekevu utushike mkono pamoja na wazazi wote waliopo hapa ili kuwatunza kwa upendo vijana wetu wa kiume ambao leo ndio kundi lenye uhitaji mkubwa katika jamii yetu. Wito. Ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba niwashukuru wazazi kwa kutuamini na kutukabidhi watoto wao ili tuwalee na kuwapa elimu bora. Tunawashukuru kwa ushirikiano mliotupatia kwa kipindi chote. Muda mfupi ujao vijana hawa watarudi nyumbani. Ninawasihi sana, endelezeni kile chema tulichopanda ndani mwao. Malezi ni safari ya muda mrefu na vijana hawa bado wanahitaji ukaribu wenu katika makuzi yao. Heri kukosea kujenga nyumba kuliko kukosea malezi ya mtoto, maana nyumba ikikosewa yaweza kubomolewa na kujengwa upya. Malezi ya mtoto yakikosewa ni utu wa mtu unajeruhiwa, na hata ikitumika nguvu kiasi gani, bado yale majeraha yatachakaa, yataacha kovu tu. Vijana hawa tumewalelea katika misingi ya sala na hofu ya Mungu, roho ya familia na kuhudumia wengine kwa upendo, kuona, kufikiri na kutenda.
Endelezeni hayo na muwape fursa ya kuwajibika na kujituma katika familia. Na wasihi wazazi, tengeni muda wa kuwasikiliza watoto wenu, kuwatia moyo na kuwaonya kwa upendo wanapokosea. Create a culture of dialogue in your families. Tujenge utamaduni wa mazungumzo katika familia na kusikilizana kwa upendo. Nanyi wanangu wapendwa mnaohitimu leo, tunawapongeza sana kwa hatua mliofikia. Leo mnaonekana nadhifu na mnapendeza sana. Kidato cha nne mnaohitimu leo, kwa heshima ya mgeni rasmi, naomba msimame. Asanteni. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hawa ni darasa la kipekee sana hapa shuleni. Ni darasa ambalo lilikuwa lina nidhamu kubwa na utulivu wa kipekee. Kwa kweli tunawapongeza sana na tunajivunia. Hata padri alipokuwa akizungumza, kwa kweli nilitamani kumwambia hawa ndio mfano halisi wa yale aliyokuwa anayazungumza. Vijana hawa wamependeza sana na wanaonekana nadhifu. Ndugu wazazi na wote mliopo mahali hapa, uzuri wa watoto hawa si tu kwa mavazi, bali hata nafsi zao zina uzuri wa kimungu. Ninawasihi sana wanangu, tunza huo uzuri wa kimungu ulio ndani yako. Tunapendaga kusema tukiambiana huku ndani, the beauty of your soul. Fanya hivyo kwa kudumisha urafiki wako na Mungu na utunze thamani ya utu wako na wa wengine. Ulimwengu wa sayansi na teknolojia unakuwa na kubadilika kwa kasi kubwa. Muwe daima na busara na nidhamu kubwa katika matumizi ya simu na mitandao ya kijamii. Usikubali kuwa mtumwa wa kidijitali. Kumbuka Mtakatifu Maria Eugenia anatuambia kila mmoja ana utume Mungu aliyomuitia kutimiza hapa duniani. Hivyo, katika kila unalofanya, tafuta kutimiza lengo hilo. Naamini mmejiandaa vizuri, nasi tunajiridhisha tumewaandaa vizuri. Kwa hivyo, mtatuletea matokeo mazuri ya kuing'arisha shule yetu zaidi na zaidi. Asanteni, naomba mketi. Shukran. Ndugu mgeni rasmi, natoa shukrani zangu za dhati kwa upendo wako kuwa pamoja nasi siku ya leo na kupokea yote niliyoyazungumza katika risala hii. Ninawashukuru viongozi wa bodi ya shule pamoja na watumishi wote pamoja na wanafunzi ambao sote kwa pamoja tumejumuika katika kuandaa mahafali haya. Ninawashukuru wazazi wote pamoja na wageni waalikwa mliofika na kuacha shughuli zenu zote kujumuika pamoja nasi katika siku ya leo. Kwa namna ya pekee nawashukuru waliokuja kutia chumvi katika sherehe yetu ili iwe na vionjo vizuri, ma MC, wapishi, tuko na Moshi Online TV na wale wote ambao wametusaidia shughuli yetu ikawa kama ilivyo leo. Hakika juhudi zenu na uwepo wenu kati yetu umeongeza furaha yetu. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Sangiti. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Basi wapendwa, hizo ni hekima za mkuu wa shule.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi, mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi ya shule, mzazi rasmi, masista na walimu wa shule hii, zaidi sana wanafunzi wa kidato cha nne, wazazi, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Sijasikia kidato cha nne. Mungu ni mwema
Kila wakati.
na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mengi yamezungumzwa kuanzia tulipofika hapa asubuhi kwa ibada ya misa. Padri aliongea mambo matatu muhimu. Alisema kumshukuru Mungu, alafu kusoma kwa bidii, alafu kuwa watu wa shukrani. Na pia mkuu wa shule ameongea mambo mengi ambayo yanagusa mtima wake kama MC anavyozungumza. Lakini kabla sijagusa hayo, napenda niwapongeze wanafunzi wa kidato cha nne walivyokuwa hapa mbele. Nilimwambia mwenyekiti wa bodi, hawa watoto wako tofauti, wanaonekana kwenye nyuso zao. Tumepata nafasi sisi tuliokuwa hapa mbele kumtazama kila mmoja uso wake, kama mkuu wa shule alivyosema kwamba wana utu wa kimungu ndani mwao. Hongereni sana watoto, hongereni sana. Inatuonyeshaje hapa kwamba hawa watoto hawajalelewa tu na shule, wametoka kwenye familia nzuri, inaonekana kwenye nyuso zao. Wazazi, hongereni sana, hongereni sana wazazi. Pia haya malezi mnayaona hivi ni pia walezi, walimu na wafanyakazi wasio walimu wakishirikiana na masista wakawafanya wakawa kama walivyo. Wapongezeni jamani. Ni furaha kwetu kwamba hawa watoto wamefikia hatua hii ya leo kwa sababu mliwaleta hapa. Natoa shukrani zangu za dhati kukubali na kutuamini mkatuletea vijana hawa. Asanteni sana wazazi. Pia mwalimu mkuu ambaye ni headmistress Sister Rose amezungumzia mambo ambayo kidogo hayatatusaidia kufika mbali. Pamoja na mafanikio mazuri, kwanza nimpongeze mkuu wa shule kwa kuwa shule inazidi kukua. Leo ana wanafunzi wawili wa mwaka jana aliyepata Division 4. Naamini darasa hili na jinsi nilivyowasoma hapa mbele, mimi nimesema ni wani ya single digit. Wani ya single digit. Na inatokea padi amewaambia, ameongea kitu kimoja. Kwa nini uogope na wewe ni mtoto wa mwisho wa Mungu? Kwa hiyo huna haja kufanya nini? Ya kuogopa. Waheshimiwa wazazi, ili shule hii iende mbele, ipate mafanikio, inategemea sana sana wajibu wa mzazi. Ili shule hii isonge mbele, na kama mnavyosema mnaipenda, nimeisikia hivyo kutoka kwa mgeni mzazi rasmi kwamba mnaipenda sana shule hii. Lakini kama shule hii mnaipenda hivyo, kama hamlipi ada kwa wakati, then shule haitaweza kufanya nini? Kufikia malengo yake. Ombi langu kwenu wazazi, ni wajibu wako kama mzazi kuhakikisha mtoto anapotoka shuleni nyumbani leo, anapoelekea shuleni, mzazi unaanza kuandaa ada ya mtoto kidogo kidogo. Tunasema tunaenda mdogo mdogo. Sitegemei kwamba ni watu tuseme kwamba ni lakini kidogo kidogo, mdogo mdogo, mpaka mtoto arudi shuleni mwezi wa Mei tayari umemaliza deni lako, na ukifika hapa unakuja na shingo iliyo juu kwamba mimi nalipa ada ya mtoto, sitaki kudaiwa.
Mungu awabariki muweze kufikia maamuzi kama hayo. Pia na jambo moja ambalo napenda kuwashauri kama wazazi, nikiwa nimesimama hapa mbele yenu, shule kama mnaipenda namna hii, ninaomba niwape kidogo kama changamoto, sijui kama ni changamoto, ushauri. Shule hii ina wazazi kutoka, kama baba mgeni rasmi alivyosema, alisema shule hii iko kila mahali Tanzania nzima. Lakini mimi ningependa niwashauri kwamba jaribuni kujigawa kwa kanda ili muweze kukaa vizuri. Uongozi wa kanda tunaweza tukazipanga kanda ya Kilimanjaro, kanda ya Tanga, kanda ya Arusha, kanda ya Dodoma na kanda ya Dar es Salaam. Kuna faida kubwa katika wazazi mnapoweza kukaa kikanda. Mkikaa kikanda mnafahamiana, mnapendana, na kuwa sherehe kama hizi zinakuwa na utamu mkubwa sana tunapoweza kusema kanda ya Moshi Kilimanjaro, mwenyekiti wake yuko wapi? Anasimama na watu wake. Kwenye hizo kanda mnafanya mikutano mbalimbali namna ya kusaidiana. Ngoja niwape mfano. Nilikuwa mahali, mgeni mmoja, mzazi mmoja akaniambia, nilikuwa Muhimbili sister, nimepata faida kubwa sana kwa kuwa tunakutana kikanda. Nikamwambia ulipata faida gani? Na nilikuwa pale St. Mary Ujeni juzi. Ule mzazi akaniambia nilikuwa na changamoto kubwa sana ya kumpata daktari Dar es Salaam Muhimbili, lakini nikiwa natembea hivi bila kujua ninakutana na daktari gani au nitampata wapi, nikasikia mtu mmoja amenigusa mgongoni. Hey, tuko kwenye kundi moja, ndio, unataka nini? Nimekuja kwa matibabu, mimi ni daktari hapa, naweza kukusaidia, unataka kufanyaje? Akaniambia siku hiyo nilitembea haraka. Kwa sababu gani? Wanafahamiana kwenye vikundi vyao, wanafanya kazi mbalimbali za kushauri shule, wao wenyewe wanashauriana namna ya kuendesha shughuli zao wenyewe za shule na kadhalika. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazazi, mkishirikiana na mkuu wa shule, jaribuni kufanya shule hii ikue vizuri zaidi kwa kutoa ushauri, kwa kuja kusaidia michango mbalimbali, ili shule hii hapa ilipo iweze kufika mbali sana. Hatutaweza kwenda bila ninyi kushirikiana na sisi kikamilifu. Mwisho kabisa, nakuja tena kwa wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanaondoka leo. Mengi yamesemwa, lakini mimi naomba tu niwashauri jambo moja. Kama mnapokwenda huko kijijini, kama mlivyosema wengine mjini, kuna kucha zilizo namna hii zinawangoja. Lakini sasa ni kile ulichokipata hapa ndicho kitakachokusaidia kusimama imara, ule utu wako wa ndani. Naomba kwa namna nyingine usiwe cheap. Don't be cheap by selling your inner strength. Ule undani wako wa ndani naomba utunze kama kijana tuliyemlea katika shule hii ambaye anategemewa kuwa ni mleta mabadiliko ya pale nyumbani ulipo, pale kijijini ulipo, pale mjini ulipo na kwa taifa kwa ujumla. Kwa maneno mengine tunasema you are the agent of the transformation of this country. Naomba mchukue nafasi hiyo mkijijua kwamba mnao wajibu wa kuleta mabadiliko katika nchi hii, lakini hayaji bila wewe kusimama imara. Kidato cha 4 bado ni mwanzo mdogo sana, bado unahitajiwa kwenda kidato cha 5 bado. Na ninawaomba wazazi, malezi hawa watoto walioyapata usikubali yaishie hapa kidato cha 4 tu. Mlete Sangiti Secondary School aendelee kidato cha 5 na 6, Ili sita waendelee kumlea. Warudisheni hapa, msiwapeleke huko, wanaenda kupotea. Msingi ulioujenga wewe mwenyewe mzazi kwa gharama kubwa, umeujenga huu msingi kwa gharama kubwa, usikubali uishie hapo, mrudishe hapa Sangiti Sekondari afike kidato cha sita, alafu akirudi pale nyumbani ni mama aliyekomaa, akienda chuo kikuu anaweza kujitegemea. Nawatakia kila laheri wanangu mnaomaliza leo, rudini Sangiti, Sangiti nyumbani. Asanteni sana.
Kidato cha nne mpo?